Na baadhi ya wanawake kutoka eneo la Mlima Kenya wanampigia debe gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kuwa naibu rais iwapo hoja ya kubanduliwa kwa Rigathi Gachagua itapitishwa na bunge la seneti. Haya yanajiri huku baadhi ya wanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya wakiunga mkono kung'atuliwa kwa Gachagua wakisema hakuwajibika ipasavyo katika kipindi cha miaka 2 iliyopita.
Bunge la Seneti linapojiandaa kujadili hoja ya kuondolewa mamlakani kwa naibu rais Rigathi Gachagua kesho na kesho kutwa, mdahalo wa ni nani atakayechukua mahala pake umepamba moto. Baadhi ya wanawake kutoka eneo la Mlima Kenya tayari wanampigia debe gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru kuchukua wadhifa huo iwapo bunge la Seneti litadumisha uamuzi wa bunge la kitaifa.
Omba tu kitu moja hivi, tukiwa wanawake wa Kirinyaga na tukiwa wanawake wa Kenya mzima, tafadhali hii kiti tunaomba tu hii kiti juu inaonekana iko nafasi, tafadhali tupatie tu mwanamke.
Tuko na mama ambaye ni wa nguvu na ni our governor Anne Mumbi Waiguru, na ndio tunaomba juu ni mama mfanyikazi. Ukikuja hapa Kirinyaga, magavana hao wengine wote walikuwa wanakuja hapa Kirinyaga kuona maendeleo yenye amefanya.
Viongozi hao wanawake wa mashinani hata hivyo wamesema mbali na kuwa Waiguru anastahili wadhifa huo, kuteuliwa kwake kuwa naibu rais kutahakikisha hitaji la usawazishaji wa kijinsia linaafikiwa nchini.
Kama mambo imefika mahali imefika, iwe ya kwamba hakuna mambo ingine itawezekana kama imefika mwisho. Tunataka hiyo kiti ya deputy president irudishe Mount Kenya, kwa sababu hiyo kiti ilikuwa ya Mount Kenya.
Patie hiyo kiti irudi Mount Kenya na irudi kwa mama, na mama huyu tunataka apewe hiyo kiti, tunataka apewe Waiguru our governor.
Haya yanajiri huku wanafunzi wa chuo kikuu cha Mount Kenya wakiunga mkono hoja ya kubanduliwa kwa Gachagua mamlakani, wakihoji kwamba hajawajibika kikamilifu kwa miaka 2 iliyopita.
The reason why we want Governor Anne Waiguru is because her track record speaks for itself.
Waiguru went on to become the first ever female chairperson of the Council of Governors, proving that leadership doesn't have to be loud, it just have to be effective.
Wanafunzi hao pia waliunga mkono pendekezo la uteuzi wa Waiguru kuwa naibu rais. Giverson Maina, Darubini.
Na mtazamaji, dakika 8 hapo zimekuwa tu kionjo, usiende mbali kwani tunachukua pumziko fupi, alafu tukirejea tutakuwa tunakuambia ni kwa nini spika wa bunge la seneti anataka gavana wa kaunti ya Isiolo akamatwe mara moja na kufikishwa katika bunge la seneti. Usiende mbali mtazamaji.